Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni habari ambayo inamhusu Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, raia huyu wa huko Kongo, raia ambaye amewahi kuichezea klabu ya Young African, ambaye tunaona alitoa mchango mkubwa sana katika klabu hiyo, lakini hatimaye akaamua kuhama katika timu hiyo na kujiunga na timu ya Piramidi, timu ya Waarabu, timu hii ambayo pia ina kiwango kizuri na inafanya vizuri. Aliamua kujiunga katika timu hiyo baada ya kunogewa na kiasi cha pesa ambacho Piramidi walikuja nacho katika upande wa klabu ya Yanga. Hatimaye walikaa mezani wakazungumza, wakakubaliana, hatimaye wakafikia mwafaka. Fiston Kalala Mayele akaamua kuachana na wananchi Yanga na kujiunga na Piramidi hiyo. Baada ya kuhojiwa na waandishi wa habari, alisema kwamba hajaja kucheza mpira tu, amekuja kutafuta pesa. Ana ndugu ambao wanahitaji awasaidie, ana ndugu ambao wanahitaji pesa kutoka kwa Mayele. Hatimaye Mayele akakiri kabisa kwa yeye amekuja kutafuta pesa, wala hajaja kucheza mpira tu. Piramidi hawakuja bahati mbaya tu, hawakumfuata tu Mayele from nowhere baada ya kuona kuwa mchezaji huyu ana kitu, mchezaji huyu ana ushawishi mkubwa barani Afrika. Hatimaye walifunga safari na kuja kuzungumza na uongozi wa Yanga kuwa wanamhitaji Fiston Kalala Mayele. Walimfuata baada ya kuona kwamba ana kitu kikubwa ambacho alikuwa amekifanya kwenye upande wa kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika baada ya Mayele kuchaguliwa kuwa mchezaji bora na hatimaye kujipatia tuzo. Lakini baada ya Yanga kuweza kupata medali za kimataifa, walishindwa tu kidogo tu kupata ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika. Hatimaye wakaishia kupata medali za kimataifa za kombe la shirikisho, lakini kiukweli walipiga hatua. Hatimaye Mayele uongozi wa Piramidi ukamfuata Mayele ukazungumza naye naye akakubali, lakini pia viongozi wa Yanga wakawamelezia ni mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kikubwa. Hatimaye Mayele akaamua kuachana wananchi Yanga baada ya kuona wanamlipa kiasi kidogo cha pesa, lakini Piramidi wamekuja na kiasi kikubwa cha pesa. Hatimaye akaamua kujiunga na Waarabu hawa katika timu ya Piramidi, timu ya Waarabu, na akaenda kule. Ameenda huko akiwa ana kiwango kile kile kizuri, akiwa bado anafanya vizuri, na licha kwamba wakati anaondoka kwenda huko mashabiki wa Yanga walio wengi hawakupenda kabisa, hawakupendezwa na kitu hiki ambacho Fiston Kalala Mayele aliamua kukifanya, yani kuweza kuachana na klabu ya Yanga na kwenda huko Piramidi. Walio mashabiki wengi hawakupenda kabisa kuona hiki ambacho Mayele alikifanya, licha kwamba hata yeye mwenyewe alienda lakini akiwa anaonekana hajapenda, lakini yeye aliwafanya mashabiki wa Yanga waweze kujisikia vibaya kwa hicho kitendo ambacho alikifanya, kwa sababu Yanga ndio timu pekee ambayo imeweza kumfanya Mayele mpaka kuwa mtu maarufu. Yanga ndio timu ambayo ilimfanya Mayele mpaka kuwa star mkubwa barani Afrika katika mambo ya mpira. Klabu ya Yanga ndio imetoa mchango mkubwa sana kumfanya Mayele kuwa mtu mkubwa na mtu maarufu sana ambaye anafanya vizuri uwanjani. Hatimaye akajiunga na Piramidi. Tunaona alikuwa akipata nafasi anacheza, lakini bado akawa anazitikisa nyavu na akifunga goli bado staili yake ndo ile ile ya kutetema, akaendelea kuwa anatetema. Lakini pia hata Waarabu wakawa wanaiga staili yake hiyo, akitetema na wao wanatetema kama kawaida, akaendelea kufanya hivyo hivyo. Lakini kama tunavyojua Waarabu wanakuchukua wewe ngozi nyeusi, lakini sio kwamba kila siku utakuwa unapata nafasi. Kuna wakati mwingine watakuwa na kuweka bench, yani utakuwa uchezi. Wakati mwingine utakuwa unatokea bench kipindi cha pili unaenda kucheza. Kwa hiyo kama ni mchezaji ambaye unakuwa umezoea kucheza kuanzia kipindi cha kwanza mpaka dakika 90, kiwango kinaanza kupungua. Lakini pia kama ni mchezaji ambaye unapenda kucheza mechi yoyote ile, alafu wakati mwingine ukawa upate nafasi, kiwango kinazidi kupungua. Ndo haya mambo ambayo yameweza kumkuta Fiston Kalala Mayele. Amekuwa ni mchezaji sasa hivi ambaye hapati nafasi mara kwa mara. Amekuwa ni mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa akikaa benchi sana. Wakati mwingine amekuwa hapati nafasi kabisa kucheza, lakini wakati mwingine amekuwa akipata nafasi wakati huo akiwa ametokea benchi, yani anaingia kipindi cha pili katika dakika chache kabisa, Mayele ndo anapewa nafasi ya kucheza. Anapewa nafasi ambayo sio nzuri, nafasi ambayo anaona hata yeye ni muda mdogo, lakini Mayele ni mzuri akipewa nafasi ya kucheza ikiwa mechi.
Imeanza na yeye akaanza. Ni mzuri sana akianza na mechi inapokuwa imeanza, kwa sababu yeye ni mchezaji ambaye ana kiwango cha kusoma mchezo, ana kiwango cha kuweza kuwasoma wapinzani na hatimaye kuweza kuzitikisa nyavu. Lakini sasa hivi amekuwa ni mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa hapati nafasi, na wakati mwingine akipata nafasi amekuwa akitokea benchi na anapewa muda mdogo, na ndio maana kiwango chake kimezidi kupungua, kimezidi kuwa cha kawaida. Hatimaye zikaanza kuzuka skendo kwamba yeye analalamika Mayele wanamtumia mapepo uongozi wa Yanga, wanamtumia majini ili kiwango chake kiendelee kushuka, na kweli kiwango chake kimeshuka, sio kama kile cha zamani. Amekuwa ni mchezaji wa kawaida kabisa kupita kiasi, sio Mayele yule wa siku zote, sio Mayele yule ambaye aliyekuwa ameteka hisia za walio mashabiki wengi wa Yanga, sio Mayele yule ambaye alikuwa ameteka hisia za uongozi wa Yanga. Tunaona ile staili yake ya kutetema ni staili pekee ambayo iliweza kuwashawishi walio wengi, hatimaye wakaamua kumpenda sana Fiston Kalala Mayele. Sasa hivi amebaki Mayele jina, sio Mayele yule mzee wa kutetema. Yani kiwango kimeshuka kweli kweli, kiwango chake kimepungua sana, sio kama kile cha siku zote, sio kama kile cha zamani. Lakini hatimaye tunaona katika mechi ya kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika ameendelea kucheza kawaida kabisa. Tunaona hata katika mechi ya TP Mazembe dhidi ya Piramidi, mechi ambayo imeweza kuchezeka tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024. Tunaona Mayele alikuwa anacheza mpira lakini hakuweza kufunga goli, lakini hatimaye tunaona TP Mazembe wamepata mabao matatu ya kibabe kabisa, mabao matatu wameweza kuyafunga TP Mazembe, huku Piramidi wakiwa hawajapata chochote, yani wamepoteza sufuri kabisa, na mzee wa kutetema wakati huo alikuwepo hajafanya chochote. Tunaona katika mechi hiyo Mayele alikuwa mpaka wakati mwingine haonekani, yani mpaka utizame mara mbili mbili ndipo utamuona Mayele yule kule, mpaka uangalie kwa makini ndipo utamuona Mayele. Mayele kabisa alizidiwa. Mayele amekuwa ni mchezaji wa kawaida kabisa, tofauti na hapo mwanzo kama alivyokuwa katika klabu ya wananchi Yanga. Kiwango chake kimeshuka, kiwango chake kimeisha, lakini hatimaye uongozi wa Piramidi umekuwa ukizungumza maneno mengi sana kuhusiana na mchezaji huyu, wanatamani kabisa kuachana naye kabisa Fiston Kalala Mayele kwa sababu kiwango chake kimeshuka, sio kama kile alichokuwepo nacho wakati akiwa katika klabu ya Yanga. Lakini pia hata uongozi wa Piramidi, lengo la kumsajili Fiston Kalala Mayele, lengo lao ni kwamba aweze kuja kutoa mchango katika klabu hiyo na wao waweze kupata ubingwa wa kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Lakini hatimaye ndoto yao imeanza kupotea baada ya kumwona Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye anacheza katika eneo la ushambuliaji, kuona kile ambacho walimsajili ili aweze kukifanya na hakifanyi. Zaidi wanaisha tu kuona kiwango chake kinazidi kushuka, kinazidi kuwa cha kawaida, na yeye pia anaendelea kulalamika kuwa sio yeye, lakini uongozi wa Yanga wanamtumia majini, lakini mashabiki wa Yanga wanamtumia majini, yeye kiamini kabisa hicho ndicho viongozi wa Yanga wanakifanya. Kwa hiyo viongozi wa Piramidi wamekasirika, viongozi wa Piramidi wamezungumza mengi sana kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, muda wote kinaweza kikanuka, yani wakaachana na Fiston Kalala Mayele. Tunamwona hata Luis Jose Miquissone wakati anaenda kujiunga na Waarabu huko, alikuwa ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, aliyekuwa anajituma sana, alienda akiwa amekamilika kila idara, lakini hatimaye tukaona akawa anatokea tu bench, na wakati mwingine kabisa akawa hapati nafasi kabisa, hatimaye kiwango chake kikashuka kikapotea kabisa na akapata kitambi akawa ni mzito kwelikweli, lakini hatimaye akaja kachana na Waarabu hao na kurejea Simba. Amerudi akiwa amenenepa, ni mchezaji mzito kabisa, lakini amefanyishwa mazoezi ya nguvu kidogo, afadhali sasa hivi amekuwa na afadhali, lakini bado, na ndio maana hata katika mechi ya Simba inapokuwa inaanza, Luis Jose Miquissone amekuwa hapati nafasi ya kuanza, mara nyingi amekuwa akipata nafasi ya kutokea benchi, lakini wakati mwingine kabisa hata mechi zingine amekuwa hachezi. Luis Jose Miquissone alipotea kabisa, kiwango chake kiliisha, lakini sasa hivi ameanza kurejea kwenye ubora. Ndio hicho ambacho kimemkuta Fiston Kalala Mayele. Ndiyo, Mayele analipwa pesa nyingi sana, lakini sasa kiwango chake kimeshuka kabisa, kimeisha kwa kichapo hicho walichopigwa Piramidi. Viongozi wa Piramidi wameumia kichapo kizito ambacho wamepigwa kutoka katika klabu ya TP Mazembe. Piramidi wameaibika sana, wameaibika kweli. Kichapo cha nguvu hicho kabisa cha magoli 3-0.
Piramidi hawajapata chochote. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele muda wote na wakati wote kitanuka, Piramidi wataenda kuachana naye Mayele. Unadhani Mayele akiachika na hao ataenda wapi? Maana alikwazana na uongozi wa Yanga, lakini viongozi wa Yanga wao hawana kinyongo naye, walimsamehe. Lakini sasa ndo hivyo, itakuwaje? Itakuwaje? Mayele ataenda wapi? Wewe unaona nini? Au wewe unadhani ni kipi ambacho kitampata Mayele? Hebu tuma comment yako hapo nasi tutaipitia, lakini kumbuka tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe kusitu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote endelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Sam, unaweza kunifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media, na hii ni Sam Media.